Visa vya mauaji vimekuwa vikiongezeka kila uchao katika sehemu mbalimbali humu nchini. Katika kaunti ya Kajiado, washukiwa wanne waliokuwa wamekamatwa kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa miaka 8 Shantel Nzembi wamefikishwa mahakamani kujibu mashtaka. Mengi ni katika mkusanyiko wa taarifa za mahakamani unaofuata sasa.
Hatimaye washukiwa wanne waliokuwa wamekamatwa kwa tuhuma za mauaji ya Shantel Nzembi mwenye umri wa miaka 8 walifikishwa mahakamani Kajiado. Watatu kati yao wakiwemo Nativity Mutindi Nthuku, Livingstone Makacha Otengo na Patrick Mureithi Wambaire walipatikana na kesi ya kujibu, huku Francis Mbuthia akiachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi. Mahakama ya Kajiado pia imemhukumu mwanamke mmoja kwa jina Faith Njeri kifungo cha mwaka mmoja baada ya kupatikana na kosa la kumtesa mwanawe wa kambo mwenye umri wa miaka 3. Katika kaunti ya Mombasa ni kwamba mshukiwa mkuu katika mauaji ya kutatanisha ya msichana wa miaka 19 Najma Abdullahi Maalim hii leo alifikishwa mahakamani mjini humo. Faiza Ali Hassan alifikishwa mbele ya hakimu Vincent Adet, japo kesi yake ilihairishwa hadi Alhamisi baada ya mshukiwa kudai haelewi Kiswahili wala Kiingereza, na hivyo mahakama kuagiza mkalimani anayejua Kisomali kufika siku hiyo. Hatimaye mahakama imemfunga jela miezi 3 mwanamume aliyemruhusu mwanawe aendeshe gari au alipe faini ya shilingi 20,000. Hayub Kinyanjui alipatikana na hatia ya kumruhusu mwanawe wa miaka 7 kuendesha gari huko Murang'a. Gladys Koech, Runinga ya Citizen.